Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kisha bonyeza alama ya kengele hapo juu ili kuweza kupata habari mbalimbali kwa wakati.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, sasa na muda wa mwezi mmoja na wiki takribani 2, na nimefanya ziara tayari katika halmashauri 6. Nimefanya mikutano ya ndani na mikutano ya nje, na kuomba kwa unyenyekevu mkubwa, itakapofika tarehe 1 mwaka 2025 nitakuwa nimemalizana na kazi ya Arusha. Kama kuna mkoa mwingine una shida mnipeleke. Wangapi wako tayari katika hilo? Nibaki hapa hapa? Wanaotaka nibaki naomba mikono juu. Mheshimiwa Katibu Mkuu, inadhihirisha kwamba wanalizika na maamuzi ya chama. Popote pale mtakaponipeleka mambo yatakuwa kama haya. CCM oye! Tumefarijika sana na ujio wako kwenye mkoa wetu. Gambo amesema na viongozi wengine wamesema, mimi ni miongoni mwa wanufaika wa upendo wako. Nilikuwa najiuliza, Gambo anasema yeye peke yake, kama vile yeye ndio peke yake anayependwa. Angenisemea na mimi ya kwamba hata Makonda mlemlea nisingesema neno hapa. Lakini kwa kuwa amesema yeye peke yake, na mimi niseme. Wananchi wa mkoa wa Arusha, Dr. Emmanuel Nchimbi ni kiongozi shupavu, mwenye msimamo na mwenye upendo wa kuunganisha watu. Haina maana kwamba wengine hawana upendo katika nafasi za uongozi, la hasha. Lakini kila mtu anastahili sifa yake, na ni vyema ukasema akiwa yuko hai. Mimi ni miongoni mwa wanufaika wa upendo wake. Lakini pia kakaangu Makalla, yeye kafanya kazi ya kunilea nikiwa chuoni. Nasoma chuo cha ushirika, yeye akiwa mweka hazina wa chama. Na ndio maana hata mimi nikimtazama siwezi kujitambulisha kwake kwamba mimi ni mwenezi mstaafu. Yaani mimi ni mstaafu, yeye ndo awe kwenye kazi. Kwa hiyo siwezi kusema mimi mwenezi, hilo utasema wewe, lakini mimi nasema kaka yangu Makalla. Kwa maana gani? Kwa sababu najua kazi alizozifanya ndani ya chama na serikali, na kwa aina na wakati tulionao na hazina ya chama chetu, ndio maana kila mara tuna kila aina ya kiongozi anaweza kupatikana na kuleta maendeleo kwa chama chetu. Lakini dadangu Labia pamoja na mamangu Alima na mwenyekiti wa wazazi nimekuwa nao kwenye kamati kuu, na mimi unavyoniona hivi nishaikuwa mjumbe wa kamati kuu, lakini ndio mjumbe wa kamati kuu aliyehudumu kwa muda mfupi kuliko wote, miezi 5. Kwa hiyo nitawashangaa sana wana Arusha wakining'ang'ania nibaki hapa, kwa sababu kwenye kipindi cha Daktari Samia mimi natamani nipite kila kona, niweke alama ya maelekezo yake, alafu 25 tukutane kwenye sanduku la kura. CCM oye! Kwa hiyo nawashukuru sana viongozi wangu, kaka zangu, na kuja kwao kwa kweli kwetu sisi ni heshima. Tunafarijika, wanakuja kuona mdogo wao anafanyaje kazi, wanakuja kunitia moyo na zaidi ya yote kuniongezea mbinu ili niweze kuwatumikia nyinyi wana Arusha kikamilifu.
Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kisha bonyeza alama ya kengele hapo juu ili kuweza kupata habari mbalimbali kwa wakati.